Endelea kushuhudia mwili huu katika eneo hili la uwanja wa ndege, lakini tukumbuke kwamba leo hii katika shughuli ambazo pia zilifanyika pale katika viwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako pia wananchi wa Dar es Salaam nao walipata wasaa pamoja na viongozi kuweza kusoma dua na kuaga pia mwili huu, ambapo sasa ndio kwa upande wa Zanzibar na wananchi naamini basi hivi sasa wale ambao watakaokaa barabarani na wataweza kutoa salamu zao wakati mwili utakapopita katika baadhi ya maeneo mbalimbali ukielekea kule Bweleo. Lakini pia hata hapa leo hii mkuu wa mkoa Mjini Magharibi awali kabisa alitoa taarifa ya namna shughuli mbalimbali hizi za mpendwa wetu katika kumwaga zitakavyokuwa zikiendelea. Kwa hiyo hii inathibitisha sasa wazi kwamba kwa kweli wananchi wakae tayari tu, na hususan katika kuweza kuaga mwili wa mpendwa wao Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye babu yetu huyu tunamkumbuka kwa mengi ambayo aliweza kuyafanya katika nchi yetu hii ya Zanzibar na Tanzania. Mtazamaji wa ZBC, kwa mbali pale unashuhudia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile akiwepo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakisogelea kabisa hili gari ambalo limebeba mwili wa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ikiwa ni sehemu tu ya kuweza kupokea mwili huu baada tu ya kutoka Dar es Salaam na kuwasili hapa kisiwani Zanzibar, ili basi taratibu mbalimbali zikiwa zinaendelea katika eneo hili. Naam, ni kwamba viongozi hawa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari wamesha upokea mwili huu, na hivi sasa basi ndio na wao wanaelekea katika maeneo mengine kwa ajili ya taratibu ama kwa mujibu wa ratiba zikiwa wanaendelea hapa. Sasa mwili huu utatoka katika eneo hili, mtazamaji na msikilizaji, utatoka hapa ukiwa na msafara ambao utaongozwa na vikosi vya ulinzi na usalama, lakini vile vile kupitia kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na itafuata tu magari mengine mbalimbali kwa ajili ya kupeleka katika eneo lile la Bweleo kule, na baada ya hapo basi ndio zile taratibu na ratiba utakuwa ukiendelea katika maeneo hayo.
Na wewe ungejua habari nao kidogo, alafu baadaye hiyo mic wangu tu tutakutana nao.
Nini?
Gari inaondoka sasa hivi. Sasa tunatafuta gari yetu sisi. Huko kugumu jamaa kweli. Alafu tutaunganisha tena. Okay.
Eti ni mtanashati kwa